Unaweza kufanya, unaweza kutenda mambo makubwa. Unaweza Yesu, unaweza.
Unaweza kufanya,
Yesu unaweza,
unaweza kutenda
mambo makubwa.
Makubwa.
Yesu we,
Unaweza Yesu,
Bwana unaweza,
unaweza kufanya,
unaweza,
unaweza kutenda
mambo makubwa.
Makubwa.
Unaweza
Unaweza Yesu, Haleluya.
Yesu unaweza,
Unaweza kufanya,
unaweza,
unaweza kutenda
mambo makubwa
makubwa.
zaidi ya
Unaweza Yesu, Haleluya.
Bwana unaweza,
Unaweza kufanya,
mambo magumu unaweza,
unaweza kutenda
yaliyopita fahamu zetu, mambo
makubwa.
mambo
Unaweza
Yesu unaweza,
Yesu, unaweza kufanya,
unaweza,
unaweza kutenda.
mambo makubwa,
Haleluya. Mambo
mambo
makubwa.
unaweza Yesu,
Unaweza Yesu.
Oh, mambo makubwa unaweza Yesu,
Mambo makubwa. Oh,
mambo makubwa unaweza Yesu, mambo makubwa unaweza Yesu,
mambo makubwa. Haleluya, haleluya. My God. Makubwa. Unaweza Yesu.
mambo makubwa makubwa unaweza kufanya, unaweza kufanya
Makubwa. Unaweza
mambo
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 makubwa.
unaweza,
Unaweza Yesu. Shalom, shalom wapendwa katika Bwana. Kwa majina naitwa Apostle Paul Fota, ninaokuletea kipindi kinaitwa Rudi Magotini. Mahali popote unaponifuata, kabla ya mimi kuanza, nataka nikuombee wewe unaonitazama kwenye TV yako, wewe unaonitazama kwenye simu yako, mahali popote ulipo, nataka tuombe. Baba, katika jina la Yesu ninakushukuru, ninalinua jina lako tena siku ya leo, Jumatatu ya leo. Asante Bwana kwa ishara na miujiza. Asante Bwana kwa matokeo makubwa. Asante Bwana kwa mambo makuu ambayo unayoyatenda. Baba, namwacha mama huyu anayonitazama, naacha baba huyu anayonitazama, kijana anayonitazama. Mungu mtakatifu, neema yako na baraka zako Bwana zikafunike katika jina lipitalo majina yote. Naomba na kushukuru, amen. Basi tunashukuru Mungu tena kwa kutupa neema siku ya leo, Jumatatu ya leo, kwa sababu ni Bwana ameruhusu ya kwamba tupate kuishi tena siku ya leo. Kama jinsi unajua kwamba tu tayari katika mwaka wa 2026. Katika somo letu tunatembea nalo kabisa katika mwaka huu, inasema ya kwamba ni mwaka wangu wa kuvishwa uwezo wa kutawala na kumiliki nchi mpya au ardhi mpya. Nilisema nchi au ardhi ni mahali ambapo wewe unapomiliki kazi yako, biashara yako, huduma yako, nyumba yako. Ni mahali ambapo Mungu amekupa ya kwamba miguu yako itakapokanyaga, manake hiyo sehemu itakuwa ya kwako. Lakini kwa siku ya leo nataka nilete tena kichwa cha neno kidogo kabisa. Inasema ya kwamba maombi sio silaha ya dharura, bali maombi ni maisha ya Mkristo. Narudia tena, maombi sio silaha ya dharura, maombi ni maisha ya Mkristo. Nadhani utanielewa. Leo hii kuna watu wengi kwa sababu ya kutokujua silaha za Mungu ni nini na maisha halisi ya Mkristo ni maisha gani, lakini wanakuwa wanachanganya. Kwa nini? Kwa sababu mtu anapopata shida ndio unakuta mtu sasa anaanza kutafuta maombi, aombewe au aombe au akemee, kwa sababu anapopata shida. So maombi sio silaha ya dharura, maombi ni maisha ya Mkristo. Kuna silaha zimeorodheshwa hapo ambazo Mkristo lazima awe nazo katika maisha yake. Tutasoma katika kitabu cha Waefeso sura yake ya 6 mstari wake wa 13 hadi 17. Waefeso sura yake ya 6 mstari wake wa 13 hadi 17. Naomba mtumishi wa Mungu unaweza kutusomea. Alex, karibu sana.
Waefeso 6 mstari wa 13 na inasema, kwa sababu hiyo twaheni silaha zote za Mungu,
Kwa sababu hiyo twaeni silaha zote za Mungu
mupate kuweza kushindana siku ya uovu,
mpate kushindana siku ya ovu,
na mkiisha kuyatimiza yote kusimama.
na mkisha yatimiza yote kusimama.
Basi simameni hali mmejifunga kweli viunoni,
Basi simameni mmejifunga kweli viunoni,
na kuvaa dirii ya haki kifuani, na kufungiwa miguu ya utiari
na kuvaa dirii ya haki kifuani, na kufungiwa miguu ya utayari
tupatao kwa injili ya amani.
tupatao kwa injili ya amani.
Zaidi ya yote mkitwaa ngao ya imani,
Zaidi ya yote mkitwaa ngao ya imani,
ambayo kwa hiyo mtaweza kuzizima mishale yote yenye moto
kwa hiyo mtaweza kuzima mishale yote yenye moto ya yule mwovu.
ya yule mwovu.
Asante sana, tunashukuru sana mpendwa katika Bwana. Kama gisi nakwambia kwamba maombi sio silaha ya dharura, bali maombi ni maisha ya Mkristo. Ndio kwa maana tunataka kurudisha taifa la Bwana kwenye magoti. Mara nyingi tunataka kusema kwamba watu leo wamekuwa wavivu, wanataka visaidizi kuliko maombi. Leo hii ni mshangao mkubwa sana. Mtu hataki kufanya gharama kumtafuta Mungu, lakini anataka apate vitu vya Mungu. Kupata vitu vya Mungu ni lazima kugharamia, na tunagharamia kwa njia ya maombi. Hatugharamia kwa njia hii ya bure, hapana. Tunagharamia kwa njia ya maombi. Sasa ninaposema ya kwamba maombi sio silaha ya dharura, kwa nini? Leo hii watu wengi akiwa na maisha mazuri, utaona yule mtu hata maombi anakataa. Huyo mtu hata maombi haombi tena. Lakini akishapata shida, unakuta huyo mtu anakuwa na hali ya kuomba kwa sababu kuna shida, kwa sababu ana hofu. Hata unaonitazama, kuna mara nyingi sana unapolala usingizi usiku, unakuta unaota vitu ambavyo vya kukutisha. Kabla wewe kulala haukuomba, lakini ulipoota vitu vibaya, mambo mabaya ya kutisha, njoo unakuta sasa unaamka kwenye kitanda, nakemea, navunja, nateketeza, ninaharibu. Biblia inasema mnaomba lakini hampokee kwa sababu mnaomba vibaya. So unakuta huyo mtu anatumia maombi kama silaha ya dharura. Tuone mfano wa Bwana wetu Yesu Kristo. Yesu hakutumia maombi kama silaha ya dharura. Maombi ambayo Yesu alikuwa anatumia yalikuwa ni maisha.
Kabla ya kupanda mlimani alikuwa kwenye maombi, akishuka mlimani alikuwa kwenye maombi. Maana hiyo ilikuwa ni maisha. Maombi ni maisha. Maombi sio silaha ya dharura, ya kwamba unaposhambuliwa na adui ndipo sasa unaanza kukemea. Unaposhambuliwa na adui ndio sasa unakimbia kwa watumishi. Unaposhambuliwa na adui ndio sasa unaanza kutafuta nabii yuko wapi, o apostle yuko wapi, o bishop yuko wapi, o mtumishi wa Mungu yuko wapi, kwa sababu unataka uombe. Sikiliza nikwambie, maombi kuna silaha ambazo Biblia inaorodhesha hapo. Biblia inasema ya kwamba kitu cha kwanza katika hiyo Waefeso, nadhani soma hiyo mstari wa 16, inasema nini? Inasema nini? 16. Zaidi ya yote
mkitwaa ngao ya imani,
mkitwaa ngao ya imani,
ambayo kwa hiyo mtaweza kuizima mishale yote,
ambayo kwa hiyo mnaweza kuzima mishale yote yenye moto Ya yule mwovu.
yenye moto ya yule mwovu. Amen.
Anasema zaidi ya yote, zaidi ya yote. Kuna silaha ya kwanza ambayo Biblia inaorodhesha hapo. Silaha ya kwanza ni kweli, na silaha ya pili ni dirii ya haki, na silaha ya tatu ni kuwa utayari kwa ajili ya Injili, na silaha nyingine inasema ngao ya imani. So hivi vitu ni silaha, hivi vitu ni silaha. Sasa wewe unaokimbilia kwa mtumishi, yule mtumishi yeye anazo hizo silaha. Iko kama gisi maadui wanakuja wanakushambulia, au majambazi wanakuja wanakushambulia, ukaita mtu ambaye ana silaha anakuja kukulinda. Lakini huyo mtu wa silaha akishaondoka, bado uko kwenye hatari, bado uko katika danger, uko kwenye hatari kubwa, kwa sababu mtu yule wa silaha hayupo. Lakini ukiwa na hizo silaha zote kwenye maisha yako, unakuwa na nini? Ukweli ndani yako, unakuwa na haki ndani yako, unakuwa utayari kwa ajili ya Injili, na huku unakuwa na imani kama ngao. So hizo ni silaha ambazo unakuwa nayo kwenye maisha yako, ambazo muda wowote unapoomba sasa, au adui anapokuja kukushambulia, anakuta tayari uko na hizo silaha. So mara nyingi sana watu wengi tunajidanganya kwamba maombi ni silaha. Ndiyo, maombi inachukua kila kitu, lakini silaha, ili adui anapokuja kukushambulia lazima akute tayari una hizo silaha ambazo Biblia imeorodhesha hapo. Kweli ndani yako, haki ndani yako, uko tayari kwa ajili ya Injili, uko na imani kama ngao. So hivi vitu vinapokuwa ndani yako, hata mchawi, hata adui akija, hata magonjwa yakija, yanakuta tayari uko na hizo silaha katika maisha yako. Sikiliza nikwambie mpendo unaponitazama kwa muda huu, ya kwamba maombi sio silaha ya dharura. Maombi ni maisha. Ndio kwa maana tunataka turudishe watu kwenye asili ya maisha ya maombi. Unaomba, ndio kwa maana mara nyingi sana kuna watu wanaenda wanaombewa, leo anasikia vizuri, baada ya siku chache ule mtu anashambuliwa. Kwa nini? Kwa sababu hauna na hizo silaha, hauna na haki ndani yako, hauna na kweli ndani yako, hauna na imani ndani yako, hauna tayari kwa ajili ya Injili ya kumtumikia Mungu. Ndio kwa maana unakuta mara nyingi sana unashambuliwa na adui, unashambuliwa na wachawi, unashambuliwa na magonjwa, unashambuliwa na kifo, kwa sababu ndani yako hakuna hizo silaha ziko ndani yako. Wewe ni maombi. Ndiyo, unaweza kuja kwangu mimi kama mtumishi wa Mungu, nina hizo silaha. Kwa mfano, niko na haki, niko na imani, niko tayari kwa ajili ya Injili. Hizo ni kwangu mimi, zinanilinda mimi. Sasa ninapokuwekea mkono, kwa sababu mimi niko na hizo silaha, zitakusaidia wewe kuondoa kwa muda, itaondoa kwa muda matatizo, kwa muda ulinzi, kwa muda. Ndio kwa maana unapoombewa, baada ya muda unakuta tena yale mashambulizi yanakuja, kwa sababu ndani yako hakuna silaha. Ndio kwa maana siku ya leo nataka nikwambia kwamba maombi sio silaha ya dharura. Maombi ni maisha. Kila siku lazima uombe. Kama una lazima uombe, umepata lazima uombe, maskini lazima uombe, tajiri lazima uombe. Mara nyingi watu wengi wanamtafuta Mungu wakati anakutana na matatizo. Ndio unakuta mtu sasa anaanza kukemea.
Unakuta mtu sasa anaanza kukemea kwa sababu hofu ndani yake, lakini haujui ya kwamba ili uwe permanent na nguvu ya Mungu lazima uwe na silaha.
Yes.
Ndio kwa maana askari yoyote nguvu yake ni silaha.
Yes.
Askari nguvu yake ni silaha. Ndio kama utamkuta muda wowote yuko na silaha, kwa sababu hiyo ndio nguvu yake.
Yes.
Hata kama anasinzia kidogo, unamkuta anasinzia na silaha amechukua mkononi, eko nayo mikononi. Hata iko kwenye posti yake bado iko na hiyo silaha mikononi, anatembea nayo hiyo silaha. Lakini hakiwa hana silaha, hapo tena hakuna nguvu, hakuna ulinzi, kwa sababu anaweza kushambuliwa muda wote kwa sababu hana na hiyo silaha. Na sisi pia katika ulimwengu wa roho lazima tuwe na hizo silaha ambazo Biblia inasema kule mwisho ya kwamba zinaweza kuzima mishale ya adui. Hawajasema kwamba unaposhambuliwa unaanza maombi rabababa njoo sasa adui anakimbia. Mara nyingi sana kuna watu wengi anaposhambuliwa unakuta sasa anachukua Biblia anaweka kwenye kichwa kwamba labda adui au mchawi atakimbia. Mpendwa, unaweza unachukua Biblia unaweka kwenye kichwa chako, njoo sasa wachawi wanakuja sasa, wanakuja kukugandamiza kabisa, kwa sababu ndani yako hauna silaha.
Yes. Yes.
Unakuta unavaa kitu kwamba labda hii ni t-shirt ya mtumishi, njoo inakuwa mambo sio hiyo. Haleluya. Mambo kubwa ni wewe kuwa na silaha katika maisha yako. Ukiwa na silaha kama Mkristo, unakuwa na kweli, unakuwa mwenye haki, unakuwa tayari kwa ajili ya Injili, unakuwa na imani. Na kuambia hata adui ainuke namna gani,
Yes.
hawezi kukugandamiza maisha, kwa sababu ndani yako uko na silaha. Biblia inasema kwamba kuvaa kweli kiunoni. So sisi kama wana wa Mungu lazima kweli iwe ndani yetu. Hiyo kweli ni silaha kubwa, inaweza ikapindua adui. Leo hii Wakristo wengi hawana na kweli. Na ndio kama unakuta watu wengi sana wanafeli kwa sababu kweli haipo ndani yao. Hawaaminiki kwa sababu hawana na ukweli ndani yao. Watu wengi wanakuwa waongo kwa sababu kweli haipo ndani yao. Sikiliza, asili ya Mkristo ni kweli.
Yes.
Ndio kwa Biblia inasema kwamba ukisema ndio na iwe ndio, ukisema hapana lazima iwe hapana. So Mkristo ukitaka kumshinda adui lazima kweli iwe ndani yako kama silaha. Kila mahali unapotembea sema ukweli.
Yes.
So ukisema ukweli, hiyo ni silaha, na watu wanajua kwamba huyu ni wa ukweli, huyu anaongea kwa ukweli, huyu mambo yake hadanganyi, huyu mambo yako. So hiyo ni silaha kubwa sana. Na silaha ya pili inasema ya kwamba kuwa na haki. Haki. Haki ya Mungu ikiwa ndani yako, hiyo ni silaha kubwa sana. Haki ya Mungu ikiwa ndani yako, hata wachawi wa kijijini, hata wachawi wa mtaa wakitupa mishale, wanakuta ndani yako kuna haki. Biblia inasema Mungu wetu ni Mungu wa haki. So hauwezi kumshinda adui kama ndani yako hakuna haki. Uwe mtu wa haki kabisa. Hiyo ni jambo la muhimu sana katika maisha yako. Lazima kweli haki iwe ndani yako. Hiyo ni silaha ya pili. Biblia inasema silaha ya tatu ni kuwa utayari kwa ajili ya Injili. Sikiliza, watu wengi wanaenda kanisani kwa sababu ya kupewa, ya kupata kitu, apate muujiza, basi inaishia hapo. Lakini hana utayari kwa ajili ya kutangaza jina la Mungu. Hana utayari kwa ajili ya kutangaza Injili kwa mataifa. Sikiliza, wewe umeshaokoka, ni lazima uwe mvunaji wa nafsi. Wewe kwenye kichwa chako unapotembea muda wowote, ni lazima anza kufikiria kwa ajili ya kuvuna nafsi, kuzipeleka kwenye ufalme wa Mungu. Hiyo ndio kazi ambayo tumepewa. Biblia inasema kwamba hiyo ni silaha. Nataka nikwambia kwamba ukitembea na maneno haya ya kwamba kwenye kichwa chako wewe unafikiria tu ni ufalme wa Mungu, ya kwamba huyu dada akibadilika kweli atakuwa mtumishi wa Mungu, huyu kaka akihubiriwa atakuwa mtumishi wa Mungu. Wewe nia yako kubwa ni kubadilisha nafsi za watu. Hiyo ni silaha kubwa sana. Hakuna mchawi, hakuna mganga anaweza kushika maisha yako au anaweza kugandamiza maisha yako, kwa sababu mara nyingi wewe uko na kiu kwa sababu ya Injili. Leo hii watu wengi sana Na tunakuwa na wainjilisti wachache kabisa wa kwenda kuvuna nafsi porini, shambani, kila eneo, kila vijijini, kwenda mjini, kwenda. So tunakuwa na wachache wale ambao weko na wale ambao wana kiu ya kuvuna nafsi, ya kuleta watu kwa Kristo, wanakuwa wachache. Kanisani watu wanaenda kwa sababu ya fashion. Kanisani wanaenda kwa sababu wanataka kitu fulani kwenye maisha yao kifanyike. Anapopata, ndio kama unakuta watu wengi wanakimbia, wanaenda sijui kwa mtu fulani kwa sababu ya kitu fulani. Sikiliza nikwambie, unaweza ukapata hicho kitu. Unaweza unapata mtoto, unaweza unapata sijui ndoa, unaweza unapata gari, lakini kama ndani yako hakuna hizo silaha, ni haraka sana adui kukushambulia. Ni haraka sana adui kuangamiza maisha yako. Ni haraka sana adui kuharibu hata kitu ambacho ulichokipata kwa njia ya maombi kwa mtumishi wa Mungu. Sikiliza nikwambie, vaa hizo silaha ziwe ndani yako. Na ya mwisho pia nasema ya kwamba silaha kubwa ni kuwa na imani. Faith, kuwa na imani. Nilikwambia hiyo siku ya nyuma ya kwamba imani bila, manake bila imani hakuna maisha. Without faith no life. Bila imani hakuna maisha. Biblia inasema kwamba imani ni kuwa na uhakika ya mambo ambayo tunayoyatarajia, hata kama haijafika kwako, lakini wewe una uhakika kwamba mambo haya nitayapata. Leo hii watu wengi sana wanamkufuru Mungu kwa sababu manake alikuwa kwenye maombi ya kuombea kitu fulani, lakini hajapata hicho kitu. Huyo mtu moja kwa moja amechange, hana na imani tena na Mungu. No, huyo mtu anaweza kuanguka kwa haraka sana. Hata mtu akija kumshawishi kwa ajili ya uganga anaweza kwenda, au kuingia katika ufrimaso anaweza kwenda, kwa sababu hana na imani ya yule ambaye aliyemuita. So imani ni silaha. Hata kama ukipitia kwenye shida, hata kama ukipitia kwenye majaribu, lakini una imani ya kwamba Mungu wangu ataniwezesha, Mungu wangu atanijibu. Tazama hawa watu ambao waliotutangulia mbele katika Biblia, wakina Shadrach, wakina Danieli, wakina Elia, wakina Ibrahimu, ni watu ambao walikuwa na imani isiyo kwa kawaida, ndio kwa maana waliona matokeo makubwa sana. So nataka niseme na wewe ya kwamba maombi sio silaha ya dharura. Unaposhambuliwa ndio sasa unastuka, oh, inatakiwa kuomba. Mara nyingi watu wengi wanapigwa kwa sababu wanatumia maombi kama silaha ya dharura. Kama ana hela ndio sasa unakuta yule mtu anaingia kwenye maombi ya kufunga. Maombi ya kufunga ni maisha ya Mkristo. Mkristo lazima awe na maombi, awe na muda wake. Uwe na chakula, usiwe na chakula, uwe na tatizo, usiwe na tatizo. Maombi ni maisha. Nataka nikutangazie kwa muda kama huu ya kwamba usitumie maombi kama silaha ya dharura. Manake unaposhambuliwa na mishale ya adui ndio sasa unastuka, oh, inatokea kuomba. Unapokuta ya kwamba ndoa haijafika kwako, ndio sasa unaanza kukimbizana na maombi, unaanza kutafuta nani akombee. Unakuta unapitana katika shida, mambo yako haiendi, ndio sasa unaanza kutafuta maombi. Ndio kwa maana kuna watu wengine anapotafuta yale maombi, baada ya kupata kile kitu anachokihitaji, unakuta huyo mtu anaacha hata kusali, hata mtumishi wa Mungu ampigie simu, hata mtu yoyote, maana yake hampigie simu. Kwa sababu gani? Kwa sababu anatumia maombi kama silaha ya dharura. Mpendwa katika Bwana unaonifuata kwa muda kama huu, usitumie maombi kama silaha ya dharura. Nataka nikuhimize ya kwamba maombi iwe maisha. Mkristu chakula chake ni maombi. Mkristu chakula chake ni neno la Mungu. Mkristu chakula chake ni utakatifu. Hivi vitu vikiwa ndani yako, hata unapotumia hizo silaha, utaona nguvu za Mungu zinazofanya kazi ndani yako. Utaona matokeo yanaanza kutokea katika maisha yako. Nataka nikutie moyo wewe unayonitazama kwa muda kama huu, ya kwamba uwe mtu wa maombi. Maombi iwe maisha. Maombi iwe maisha yako, ya kwamba kila siku, kila saa lazima mtafute Mungu. Lazima wewe kila hatua zako Ni lazima uongee na Mungu. Sasa unapoongea na Mungu, zile silaha ambazo umezivaa sasa ndizo zinaenda kuzima mishale ya adui. Zinazima mishale ya magonjwa, zinazima mishale ya kifo, zinazima mishale ya umaskini, kwa sababu ndani yako kuna haki, ndani yako kuna kweli, ndani yako wewe uko tayari kwa ajili ya Injili, wewe tayari uko na imani kwa ajili ya Bwana. Unakuta hizo ni silaha zinazosema. So adui anapokushambulia na mishale zake, zinakuta hivi vitu tayari vimekulinda, hivi vitu vimekulinda. So hiyo mishale ya adui haitakuwa na uwezo juu yako kwa sababu uko na silaha. Mpendwa, nataka nikuhimize turudi kwa magoti. Nguvu ya Mkristo ni magoti. Watumishi wa Mungu wanaonifuata, magoti. Tuache kulalamika. Magoti, magoti. Tukiwa na magoti, tukiwa watu wa magoti, tukiwa na kweli ndani yetu, tukiwa na haki ndani yetu, tukiwa tayari kwa ajili ya Injili, hata kwenye shida, hata kwenye mateso, uko tayari kwa ajili ya kwenda hata kijijini, hata kulala na njaa, hata kutembea kwa miguu kwa ajili ya Injili. Sikiliza nikwambie, hiyo ni silaha. Mungu hawezi kukuacha. Mara nyingi sana watu tunalalamika, unakuta unapita kwenye shida, unakuwa mtu wa malalamiko, unaanza kulalamika mpaka unamkufuru na Mungu. Unaanza kusema labda Mungu anioni, labda Mungu mimi hajanichagua, labda Mungu mimi ni vipi. Sikiliza nikwambie, kweli iwe ndani yako, haki iwe ndani yako, uwe tayari kwa ajili ya Injili. Pia uwe na imani. Yule aliyekuita hawezi kukuacha. Yule aliyekuita lazima atatimiza ahadi aliyokuahidi. Mungu ni Mungu wa agano. Sikiliza, akamwambia Musa ya kwamba uwapeleke wana wa Israeli kule Misri. Lakini Musa hakufika, lakini agano ilifanya wana wa Israeli wapate kuingia Misri. Kama Mungu ameshafanya agano na mtu, lazima hiyo agano itatimia, lazima hiyo ahadi lazima itatimia. So wewe umefanya agano la Mungu ya kwamba Mungu nitakutumikia, Mungu nitakufanyia hivi. Sikiliza, wewe usiangalie matatizo, angalia agano ambalo ulifanya na Bwana. Ukiangalia agano, hata hautaregea kwenye maombi, hautachoka kwenye maombi. Watu wengi wanakata tamaa hata ya kuomba kwa sababu wanakutana na mashambulizi ya huku na huku. Mpendwa, nataka nikuhimize, maombi ni maisha. Maombi ni maisha. Maombi sio silaha ya dharura. Maombi ni maisha. Upitie kwenye matatizo, uwe vizuri, uwe na afya, uwe na magonjwa, maombi iwe manake maombi iwe maisha katika maisha yako, isiwe silaha ya dharura. Kwa dakika chache nataka nikuhimize wewe, rudi kwenye magoti, uwe mtu wa maombi. Maisha yako yawe maombi, kutembea kwako maombi, huduma yako maombi. Wapendwa, tukiwa watu wa maisha maombi, Mungu hawezi kutuacha kamwe. Mungu hawezi kuacha ahadi yake ishindwe kutimia katika maisha yako. Mpendwa unaonifuata kwa muda huu, acha kulalamika. Toka katika hali ya udhaifu mpaka unavuka na viwango, unaona kwamba Mungu wako hawezi kutenda jambo. Sikiliza, Mungu anaweza kila kitu ambacho unachokihitaji. Ndio kwa maana Yesu kabla hajaweka msalabani alikuwa na maombi. Msalabani alikuwa maombi. Alipofufuka alikuwa na maombi. So ilikuwa ni maisha, hiyo ni maisha. Maanake maombi ni maisha. Maombi ni maisha. Nataka nikurejeshe kwenye maombi. Wewe unanifuata, rudi kabisa kwenye magoti. Watumishi wa Mungu, turudi kwenye magoti. Waimbaji, turudi kwenye magoti. Unaweza kuwa na sauti nzuri, unaweza kuwa na neno la Mungu vizuri, lakini kama huna mtu wa maombi, hauwezi kutoboa katika dunia hii, hauwezi kusonga mbele katika dunia hii. Nataka nikwambia kwamba maombi ni maisha. So wewe unaonifuata, ulikuwa umeshakata tamaa, ulikuwa umesharudi nyuma, maombi manake yaliyeyuka ndani yako, ulikuwa mtu wa maombi, maombi yakaisha. Nataka kwa muda kama huu Mungu akutie nguvu, maombi yaanze kurudi kwako, nguvu ya maombi rudi kwako, nguvu ya kusali rudi kwako. Pokea nguvu. Ulikuwa naomba masaa matatu, masaa manne, leo hii unashindwa hata kuomba.
Kwa sababu shetani amegandamiza, anajua kwamba maisha ya maombi unaweza kutoboa, unaweza kupenya katika maisha, unagandamizwa. Pokea nguvu ya maombi kwa muda huu. Ulikuwa unafunga sana siku 7, siku 2, siku 14, siku 30, maombi ya kufunga, lakini sasa hivi haupo kwa sababu unapitia changamoto. Sikiliza, haya maisha yasikose katika maisha yako. Mungu akupe neema kubwa wewe unaonisikiliza. Maisha maombi yakarudi kwako kwa kasi. Maisha kumtafuta Mungu yarudi kwako kwa kasi, kwa sababu maombi ni maisha. Waimbaji turudi kwenye maombi, watumishi turudi kwenye maombi, sisi ambao tuko kwenye service ya Mungu, maombi ni maisha yetu. Mahali popote unaponifuata, pokea neema ya maombi. Maombi yawe ndani yako kwa kasi, maombi yakaongezeke ndani yako kwa kasi, maombi yakaongezeke ndani yako kwa kasi. Sikiliza, usifukuziane kwanza na miujiza. Nilikwambia kwamba miujiza ni watu waliookoka ndio wanatafuta miujiza. Hata kipindi cha Yesu, wale ambao kuna watu walikuwa wanafuata mikate tu, wanafuata mikate, lakini Yesu alikuwa anawaweka wanafunzi kukomaa, kuingia shuleni, shule ya kuamurisha mambo yapate kutokea. 2026 ukiwa mtu wa maombi utaanza kuamurisha vitu na vitu vinatokea. Utakuwa unaamurisha mambo na mambo yanatokea, kwa sababu maombi ni maisha. Usiwe na maombi ya kwenye kijiko, ya kwenye kijiko. Unapopata majaribu hata kuomba haombi. Unapopita kwenye shida hata maombi yote yanayeyuka. Uwe mtu wa maombi, uwe mtu wa kumtafuta Mungu, uwe mtu wa kutafuta uso wa Bwana. Hawa waliotutangulia walikuwa wa maombi. Nataka nikurejeshe leo, Jumatatu ya leo, rudi kwenye maombi. Maombi sio silaha ya dharura ya kwamba unaposhambuliwa ndio sasa unaanza kutafuta maombi. Unaposhambuliwa ndio unaanza kutafuta watumishi wa Mungu, unaanza kutafuta maaposto, unaanza kutafuta manabii, unaanza kutafuta mtumishi wa Mungu. Sikiliza, wewe simama na maombi. Yule anayekuombea ndani yake ana silaha. Ndio kwa maana wewe unaokuja naweza na kuombea unapata nafuu. Yesu alikuwa anawaambia watu, alikuwa anawaponya. Akimponya mtu anamwambia kwamba usitende dhambi tena. Maanake huyo mtu awe na silaha ndani yake atakaposimama mwenyewe. Ndio kwa maana watumishi wa Mungu tunapoombea watu tuwape njia pia ya wao kuwa na silaha watakapojisimamia wenyewe. Wanapokutana na mashambulizi wenyewe wana silaha. Ona maskari wanaenda jeshini kujifunza. Wanapoenda kujifunza kule jeshini wanawafundisha kila kitu, ili hata wakiwa peke yao wanajua gisi ya kujidefend na adui, wanajua gisi ya kushambuliwa, ya kushambulia adui, kwa sababu wana hiyo masomo, wana hiyo majifunzo ndani yao, wamejifunza gisi gani ya wao kupiga hiyo silaha. Nataka nikwambie kwa muda kama huu jioni ya leo ya kwamba maombi ni maisha. Vaa silaha ya kweli, vaa silaha ya haki, vaa silaha ya kuwa tayari kwa ajili ya Injili, vaa silaha ya imani. Ukiwa na hivi vitu kwenye maisha yako, utaona matokeo makubwa yatafanyika ndani yako. Hebu neema ya Bwana iwe juu yako, kibali cha Bwana kiwe juu yako. Mungu akupe nguvu ya maombi katika jina Yesu, maombi ambayo itakayohamisha milima katika jina Yesu. Sikiliza, Biblia inasema kwamba mkiwa na imani mna uwezo wa kuhamisha milima. Maana yake ukiwa na imani pia unapokuwa pia na maombi unaweza kusema ewe mlima ondoka, mlima unaondoka. So kitu kinachofanya kwamba maombi yako yawe na power ni hivyo silaha ambazo ziko ndani yako. Kitu gani kitafanya kwamba unapoamurisha, unaingia kwenye maombi, unaamurisha kwamba nataka jambo fulani litokee? Ni wakati hivi vitu silaha ziko ndani yako, na unapoomba na hiyo silaha inaenda inamshambulia adui, kwa sababu ni silaha ziko ndani yako. Ebu jamani, maombi ni maisha, na uvae hivi vitu. Ukivaa hivi vitu hawezi kushambuliwa na adui. Mahali popote ulipo mpendwa, pokea neema. Na kuombea Mungu akupe neema. Na kuombea Mungu akupe kibali. Uwe mtu wa maombi. Wewe ulikuwa umeshakata tamaa, simama. Maombi iwe maisha yako. Upitie kwenye changamoto, usipopitia kwenye changamoto, maombi yawe maisha, iwe maisha kwenye maisha yako. Iwe ya kwanza. Neno la Mungu liwe ndani yako.
Utakatifu uwe ndani yako. Mtu akiwa na utakatifu, hivi vyote vitakuwa ndani yake. Kweli itakuwa ndani yake, haki itakuwa ndani yake, atakuwa na utayari kwa ajili ya Injili, pia atakuwa na imani, kwa sababu utakatifu umebeba vitu vyote hivi. Oh, kwa muda huu nataka niseme na wewe ya kwamba Mungu akarejeshe nguvu ya maombi ndani yako. Na kuombea watumishi wa Mungu, magoti, magoti, turudi kwenye magoti. Turudi waimbaji, turudi kwenye magoti. Mara nyingi naongea kwamba hawa watu waliotunga wimbo ya tenzi mpaka leo mageneration na mageneration tukiimba mpaka upako unaonekana. Kwa nini? Hawa watu walikuwa kwenye magoti, walikuwa kwenye maisha ya maombi. Wengine walipita kwenye ziki kubwa kwa sababu ya kutangaza Injili. Wengine walitembea kwa miguu. Leo tunakuwa na magari, tunakuwa na mapikipiki, tunakuwa na mabajaji, tunakuwa na ndege, tunasafiri na ndege. Wengine Injili hii walitembea kwa miguu kwenda vijijini kuhubiri habari njema, makilometa na makilometa kwa ajili ya Injili. Nataka jioni ya leo nikwambia kwamba Mungu akupe neema, Mungu akupe kibali katika jina lipitalo majina yote. Nataka nikuombee wewe unaonisikiliza kwa muda huu, pokea neema katika jina Yesu. Wewe ambao kwenye kitanda cha magonjwa, pokea uponyaji katika jina Yesu. Wewe ambaye umekata tamaa, pokea neema katika jina Yesu. Mwaka huu 2026 uwe mwaka wa wewe kutawala na kumiliki katika jina Yesu. Mungu akamwambia Yoshua, mahali popote nyao za miguu yako itakayokanyaga, mimi Mungu nitakupa. Hebu mwaka huu uwe mwaka wako, uwe mtu wa maombi. Badiri, ongeza speed ya maombi, ongeza kasi ya maombi, utaona gisi malango ya baraka itafunga juu yako. Pokea neema, pokea kibali kwa muda kama huu. Wewe ambaye uko unajipiga swali, maisha yangu yataendeleaje? Oh, nataka nikwambie Yesu yupo, Yesu anaweza. Ukimtafuta, ukiwa mtu wa maombi, yale ambayo unayoitafuta lazima yatatimia kwenye maisha yako. Mungu akuguse mahali ulipo, Mungu akuponye mahali ulipo, Mungu akalete mpenyo, Mungu akalete baraka, Mungu akalete miujiza. Pokea hiyo katika jina lipitalo majina yote. Tunaomba na kushukuru. Amen.
Moyo wangu usiumie tena, moyo wangu usibabaike, unaye Mungu mkuu sana, unaye Mungu muweza wa yote.
Oh yes. Tunaye, haleluya, Yahweh,
Aliingia rohoni mwangu kanipa kutulia, kanambia ewe mwanangu usilielie tena.
Yahweh, oh, oh,
Aliingia rohoni mwangu kanipa kutulia, kanambia ewe mwanangu usilie.
Yahweh, oh.
Aliingia Yesu
Aliingia rohoni mwangu kanipa kutulia, kaniambia ewe mwanangu usilie.
kanipa, kanambia wewe usili. Yesu aliingia
Aliingia rohoni mwangu kanipa kutulia, kaniambia ewe mwanangu usilie tena, ninajua shida zako mimi nitazitatua.
Bwana Yesu kanambia wewe usili. Ninajua shida zako, mimi Bwana wako, bila Yesu
Bila Yesu mimi ni mtu bure.
mimi, oh, bila Yesu
Haleluya. Bila Yesu mimi ni mtu bure.
mimi, oh, kati giza
Kati giza Yesu mwanga wangu, kati huzuni Yesu ni mufariji, kati vita Yesu mwamba wangu, katika njaa Yesu mkate wa uzima.
Yesu, kati huzuni mufariji, kati vita Yesu mwamba wangu, katika njaa Yesu, Yesu kimbilia,
Yesu, Yesu kimbilio, hajawahi kuniacha.
Yesu mwamba wangu,
Yesu mwamba wangu, mahali pa kujificha.
mahali Yesu kimbilia,
Yesu kimbilio, hajawahi kuniacha.
hajawahi Yesu mwamba wangu,
Yesu
Anajua shida zangu Bwana
Yeye atazitatua.
Bila Yesu,
Bila Yesu mimi ni mtu bure.
mimi si kitu. Oh, bila Yesu,
Bila Yesu mimi ni mtu.
mimi ni mtu bure.
Asante sana, tuko mwisho wa kipindi chetu. Napenda kukaribisha tena kila Jumatatu saa 1 jioni. Karibu katika kipindi hiki. Namba zetu ziko napita hapo. Ukiwa na ulazima kwa ajili ya maombi au kwa address kwa ajili ya huduma, namba ziko pale chini ya runinga yako, chini ya simu yako, utatupigia na Mungu akubariki. Ciao. Amen.